Amini ya kwamba hii ndio ile Favor Plus ya kuendelea kula zote ambazo zimekuwa ni kali, zinazungumzia zote ambazo zimekuwa zikibamba sana kupitia mitandao ya kijamii. Jina langu ni Tupe, kila siku nakupa zilizo kali zaidi tukivibe kwa kusubscribe na gonga kengele ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media. So bwana, star kimziki Diamond Platnumz miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa kivutia watu wengi sana kwenye sanaa ya kimziki. Naweza nikasema Diamond Platnumz kupitia mziki ambao amekuwa akifanya, nyuma yake kumekuwa na watu kama 1000 hivi ambao wengine wanatokea Bongo Tanzania, wengine nje Bongo Tanzania, ili mradi tu mtu ambaye amekuwa akimfuatilia akitamani zaidi kufikia pale ambako yeye ameweza kufikia zaidi kupitia mziki ambao yeye amekuwa akifanya. So zamani kibongo bongo tulikuwa tunaamini kama mziki ni kitu ambacho hakifanyi poa zaidi, lakini awali kabisa unaweza ukaona star huyu kimziki Diamond Platnumz tangia alivyoanza kwenye mziki mpaka leo hii amekuwa ni msanii ambaye anaendelea kunyosha maelezo wazi kabisa kwamba mziki ni kitu ambacho kikitegemea vizuri, ukaweka strategies kali kabisa, unaweza ukafika kwenye ile engo ya kimataifa zinazungumzia kwenye swala zima la kuheshimika zaidi kutokana na mziki ambao wewe umekuwa ukifanya. So speaking kuhusiana kama Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa akivutia wasanii wengine wengi zaidi vijana kuweza kuingia kwenye mziki na kufanya vizuri. Star kimziki kutokea Nairobi, Kenya, ambaye anafahamika kama Bahati Kenya. Huyu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini vile ni star kimziki ambaye yeye pia anakiri kukubali kabisa kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa ni inspiration kubwa sana kwa vijana, inspiration kubwa sana kwa mtu ambaye anatamani kufanya vizuri zaidi ama kutoka kupitia njia hii ya kimziki. Bahati Kenya kupitia akaunti yake Instagram ameshare na sisi story ambayo ilitoka 2014. Hii ni way back kidogo ukizingatia ambako Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa alikutana na Bahati. Unaweza kusema Bahati kwa mara ya kwanza alikutana na mwanamuziki Diamond Platnumz. At that time 2014 Diamond alikuwa ni star mkubwa sana, ni mwanamuziki ambaye alikusanya mashabiki wengi tayari, alikuwa na jina kubwa, so ni mtu ambaye alikuwa ni mkubwa zaidi na watu wengi tulikuwa tunafahamu nini ambacho star huyo kimuziki Diamond Platnumz alikuwa anakifanya zaidi. Ukizingatia muziki wa Afrika Mashariki ni muziki ambao umekuwa ukifanya poa zaidi na kubalika zaidi ndani ya Afrika Mashariki. Yaani ndio maana hata Diamond ngoma ambazo amekuwa akizitoa nyingi zaidi zimekuwa zikifanya vizuri kinyumbani, either Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda na hapa Bongo Tanzania. So yote ni kuonyesha love ya kutosha kinyumbani zaidi ambayo inampa ruksa mwanamuziki kupata nafasi ya kuwa challenge zaidi ama kukubalika zaidi hadi nje kabisa ya nchi ya Afrika ama nje kabisa ya Bongo Tanzania. So Bahati kwenye picha ambayo amepost, alipost picha akiwa ni Diamond Platnumz, alafu akaandika caption hivi: in 2014, yani mwaka 2014, the first day I met, akamtaga Diamond Platnumz hapa yenyewe nilikuwa nimejikojolea sana kwa uoga. Akaweka viemoji fulani vitatu vya kucheka, akaandika thanks for the always being a big brother, akaandika alama ya kushukuru, akamalizia kusema kwamba I think it's time we drop that, alafu akaweka fire fire, akaandika hashtag Bahati, akaandika na ile kama cross, alafu akaandika hashtag Simba. Bahati aliandika 2014 ulikuwa ni mwaka wangu mimi wa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza kukutana na star kimziki Diamond Platnumz, ambako vile vile baada ya kukutana na star huyu nilishikwa na uoga mwingi sana, ukizingatia hapa Diamond alikuwa na jina kubwa sana kuliko hata Bahati. Na akaendelea kusema kwamba ila kila siku nashukuru zaidi kwamba umekuwa ni kakaangu mkubwa, yani kimziki, kimaisha and so vitu vingi sana. Akaenda kusema it's that time, yani ni ule muda sasa umefika wa kuja na ile ngoma. Akaweka emoji fulani ya moto moto na akamtag Diamond Platnumz pamoja na Bahati Kenya. Hii inaweza ikawa vile vile Bahati ametupa alert mpya zaidi tangia mwaka 2014 mpaka leo hii. Bahati amekuja kututolea alert lile tamanio lake la yeye kuja na ngoma mpya kutoka na Diamond Platnumz, basi huenda likawa linafanikiwa ndani ya mwaka huu 2020. Ushikaji wa Bahati pamoja na Diamond Platnumz ni mkubwa sana, ukapelekea Bahati kufanya kolabo na wasanii wengi kupitia kolabo hii WCB ya Mbosso pamoja na Rayvanny. So far inaonekana ukaribu wake ulikuwa ni mkubwa sana, lakini Diamond ni kama alikuwa anampa muda fulani Bahati kuja kufanya naye ngoma. So baada ya hivyo caption ambayo Bahati aliambatanisha kupitia akaunti yake ya Instagram, star mwenyewe Diamond Platnumz Simba akaja kudondosha comment yake. Yeye akaandika brothers for life, yani kaka wa daima, ni kaka wa maisha siku zote, alafu akaweka kiemoji fulani cha kushukuru. Ishu ambayo ilikuwa ni tata ma story kubwa sana ambayo ilikamata ni baada ya Tanasha Donna kuja kucomment chini kitu kidogo baada ya Diamond kucomment, unaweza kuona ile comment ya mrembo Tanasha Donna. Tanasha aliandika LMFAO, alafu akamalizia na vimoji fulani vingi sana vya kucheka, yani laughing my fucking ass off, ndio kitu ambacho Tanasha Donna alikiandika kupitia akaunti hiyo ya Instagram ya Bahati kwenye ukurasa wa comment baada ya Bahati kuposti picha akiwa ni Diamond Platnumz, alafu kuandika kwamba alikuwa anampenda sana Diamond, ni mtu Ambaye anamheshimu, vitu vingi sana ambavyo alivielezea kuhusiana na star huyu kimziki, ikiwemo kuja na ngoma mpya kati yake pamoja na star huyu Diamond Platnumz. So kwa jinsi ambavyo wataalamu zaidi, ukizingatia hii hali ambavyo inaonekana sasa hivi, ni kama Tanasha amekuwa anatumia nguvu ya kujipush so close na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Ni takriban miezi kama miwili itakuwa kama sijakosea tangia Diamond Platnumz na Tanasha Donna walivyodepart, nazungumzia kuachana, kila mtu kuendelea na mbanga yake zaidi. Tanasha alionekana kuwa ni mtu ambaye alimove on haraka kuliko hata star Diamond Platnumz. Hichi kikawa ni kitu cha kitofauti zaidi. Mara nyingi star huyu Diamond Platnumz mtu ambaye anaonekanaga kumove on kwenye mahusiano yake ambayo anakuaga naye. Kwa mfano alivyoachana na Wema Sepetu, alimove on haraka zaidi kwa kuingia kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Alipokuja kuachana na Zari the Boss Lady, alimove on haraka kuliko Zari kwa kuingia kwenye mahusiano na mdada Tanasha Donna. So inaonekana ni kama mzunguko fulani ambao Diamond alikuwa anafanyaga kila siku, lakini guess what's wrong kwenye hii relationship baada ya kuachana na Tanasha Donna ni kama Diamond Platnumz anaonekana yeye ndo mtu ambaye hakumove on, lakini Tanasha ndo mtu ambaye alimove on. Tanasha alianza kuonekana kuwa anaendelea kuishi maisha kawaida, alionekana ni mtu ambaye hakuafektiwa chochote kuhusiana na ile breakup ambayo aliipata kati yake pamoja na Diamond Platnumz, licha ya kuachana akiwa na mtoto ambaye yuko chini ya miezi 7. So ilionekana kama Tanasha ndo mtu ambaye alitamani zaidi uhusiano huo uvunjike kwa sababu ya vitu ambavyo huenda aliviona haviko sawa zaidi ama viko sahihi kwenye uhusiano ambao yeye alikuwa naye na star huyo kimziki kupitia hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa ile comment ambayo Diamond Platnumz aliweka, alafu chini yake Tanasha akaja kuambatanisha na comment yake, inaonekana kama kidiza fulani Tanasha ni kama moyo umejirudi zaidi. Mara ya kwanza Tanasha alivyoachana na Diamond alionekana kuondoka kwa hasira kubwa sana. Hii ni baada ya kublock ndugu zake, baada ya kuunfollow marafiki jamaa ambao walikuwa karibu sana na star huyo kimziki. So far mambo yanaonekana sasa hivi ni kama Tanasha anajaribu sana kutengeneza njia ambaye huenda yeye na Diamond Platnumz wakarudiana, ama yeye na Diamond Platnumz wakawa tu na ushikaji wa kawaida. Ukizingatia ukiendelea kwenye ukurasa wa comment wa mwanaume huyu mwanamuziki huyu Bahati Kenya kupitia Nairobi Kenya, baada ya kuposti kitu kuhusiana na Diamond Platnumz, ukizingatia jinsi ambavyo hizi comments zimekuja kwa pamoja kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna, unaweza kukumbuka kwamba hii ilikuwa ni hali ya kawaida zaidi ambayo tulikuwa tunaiona jinsi ambavyo watu hawa wawili wapendanao mastaa walivyokuwa wakiendaga kucomment sana mara nyingi kwa pamoja kwenye page mbalimbali za watu maarufu. So ni kitu ambacho kama wengi sana tumekuwa tukikimisi. Inawezekana vile hata Tanasha Donna mwenyewe akawa amemisi zaidi hali ya kuonekana kwamba yeye na Diamond Platnumz wako okay. Inawezekana akatamani kuwa okay zaidi kwa kurudiana, ama akatamani kuwa okay zaidi labda tu kwa kuwa ni washikaji marafiki baada ya kuachana. Mengi zaidi yalizungumzwa baada ya watu hawa wawili kuachana, mengi sana zikiwa ni sababu ambazo zilipelekea watu hawa wawili kuachana, lakini still hawa watu wawili hakuna hata mmoja ambaye alihitaji zaidi kuelezea kiundani nini ambacho ilipelekea wao kuachana. Japokuwa mrembo Tanasha Donna kupitia jarida la True Love ambalo alilifanya mwezi wa 4 alielezea moja sababu ni kwamba Diamond Platnumz ali lose interest kwake, ni kama Diamond alipunguza mapenzi fulani, which moja kwa moja inaonekana hata kuja kwa break up yao inawezekana ikawa ni maamuzi ambayo Tanasha Donna peke yake aliyafanya. Yani inawezekana ikawa star huyu kimuziki Diamond Platnumz akawa bado na mfeel Tanasha Donna na Tanasha pia akawa bado na mfeel Diamond Platnumz. So currently inaonekana kama Tanasha anajitahidi sana kutengeneza mazingira ili aweze kuwa karibu tena na star huyu kimuziki, ili kila kitu kiweze kuonekana kuwa ni safi zaidi, ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea, ukizingatia Diamond is still single hata baada ya kuachana na Tanasha Donna, na hata mrembo huyu Tanasha Donna ameendelea kuwa single hata baada ya kuachana na star huyu kimuziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Na ikiwa kwa mrembo Tanasha Donna alishasema anahitaji miaka kama mitatu hivi then ataingia kwenye mahusiano mengine. So huenda kama nafasi iko ya wilaya kurudiana, inaweza ikawa ni kitu rahisi zaidi, kwa sababu Tanasha hakuwa tayari kurudisha moyo kwa mtu mwingine kuachana na Diamond Platnumz baada ya kupata hii break up ambayo alikuwa naye pamoja na star huyu Diamond Platnumz. Diamond pamoja na Tanasha Donna alidumu kwa takriban mwaka mmoja na miezi kama 4 hivi, ikiwa ni couple ambayo ilipendwa na watu wengi sana. Couple ambayo naweza nikasema ilikuwa moja influential couple kwa sababu vijana wengi sana walitamani kuweza kuwa na couple kama ile. Diamond alivyokuwa kwenye mahusiano na Tanasha, kuna vitu vingi sana ambavyo vilibadilika, ni miondoko yake, maisha yake na mitikasi mbalimbali. Kimvile hata yeye pia alishawahi kudai kwamba kila mwanamke ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, kuna mwanamke ambaye alikuwa anafanya vitu vizuri zaidi, ni kila mwanamke ambaye alikuwa naye alikuwa na mchango mkubwa sana, which inaonekana kabisa hata Tanasha pia ni mwanamke ambaye Diamond Platnumz anamthamini, ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya vitu vizuri zaidi. Na moja issue ambayo Anaendelea kutuonyesha kwamba Tanasha anaweza akawa ametamani kurudisha moyo wake tena kwa star huyu Diamond Platnumz, na jinsi ambavyo alivyoondoka kwa hasira zaidi, jinsi ambavyo aliachana na star huyo kimziki, vile jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kuishi kwenye yale maisha ya star huyu wa kimziki. Ikumbuke tu Tanasha Donna anafahamika kwa jina lingine la Aisha, unaweza kumfahamu kama Bi Aisha. Hili ni jina ambalo alipachikwa baada ya kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu alivyokuwa na star huyu Diamond Platnumz. Lakini still hata baada ya kuachana na Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaendelea na dini kama hii, na hii ikaendelea kutupa jibu kwamba huenda Tanasha akaamua labda kuendelea na dini hii kwa sababu anaamini ipo siku kila kitu kinaweza kikarudi kuwa vizuri zaidi, kwa sababu tumezoea wapenda nao wanaweza kugombana, lakini still mambo yanaweza akaja, watu wakapatana na kila kitu kikaendelea kuwa under control. Mengine zaidi yakafikirika ni kwamba star huyu kimziki pale ambapo anakukuaga na achana na maex wake, anakuwaga ni yule mtu wa kuwadis sana maex wake. Yani alivyoachana na Zari alimdiss vitu vingi sana kwamba Zari alikuwa ni mtu ambaye alimcheat na vitu vingi sana ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu, lakini Diamond akaamua kuviweka wazi zaidi. So far kwa Tanasha Donna imekuwa ni tofauti, sio Diamond anamuongelea vizuri zaidi mwanadada huyu Tanasha Donna. It's like kama kuna kitu ambacho pia amekuwa kikisi kwamba huenda kati yake na Tanasha Donna kuna some business ambao wao hawajaweza kuimaliza, na kitu pekee kilichobakia basi kila mmoja atunze siri za mwenzili hata baada ya wao kuja kurudiana mambo yawe ni safi zaidi. So hichi pia inawezekana ni sababu ambayo Tanasha ameiona kwamba star huyu Diamond Platnumz imekuwa sio kawaida yake, yani kuachana na mtu alafu labda asimpakue vibaya zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huenda Tanasha akaamini kwamba kuna nafasi kubwa sana kwake yeye kuweza kurudiana na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Kwenye interview ambayo star Diamond Platnumz alifanya hivi karibuni, alikiri kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alitamani kabisa kufunga ndoa na Tanasha Donna, lakini anachoamini ni kwamba huenda Mungu hakupanga na kama ilipangwa basi inaweza ikatokewa. So vitu ambavyo vinaendelea kutuonyesha kwamba Tanasha aweza kaa alikuwa anamfuatilia sana Diamond Platnumz hata baada ya kuachana naye, ukizingatia ni mtu mkubwa. So huenda kuna interview kama hiyo ambayo pia alisikia na kuona kama ukweli ni kwamba star huyu kimziki Diamond still hata baada ya wao kuenda kwenye breakup akawa ni mtu ambaye anaendelea kutamani zaidi wao kurudiana, ama ni mtu ambaye ana shida kwa wao kuweza kurudiana. So business ambayo imekuwa ikiendelea kuonekana sasa hivi ni kama Tanasha amekuwa anatengeneza mazingira fulani ya kuhitaji kurudiana na star huyo kimziki, either kwa sababu tu ana mtoto ambaye ni mdogo sana, ama kwa sababu tayari alifanya maamuzi ambayo huenda ilikuwa kwa haraka zaidi, na ukizingatia ni binti mdogo sana ambaye hivi sasa ana mtoto mdogo pia, ambaye mtoto huyo anakuwa akiishi mbali zaidi na baba yake mzazi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo Tanasha mwenyewe alikuwa hayakubali, ni mazingira ambayo alitamani sana kutokuja kuyaishi. So kwa hiyo kama anaweza kubadilisha mazingira haya, huenda Tanasha anaweza akabadilisha rahisi zaidi kwa yeye kukaa chini kuongea na star Diamond Platnumz, alafu kila kitu kikaonekana kuwa under control. So kwa upande mwingine inaonekana ni kama Diamond amekuwa akimvalia nyeusi sana Tanasha Donna tangia walivyoachana. Yaani kama Tanasha alivyoachana na Diamond, yeye ndio mtu ambaye alionekana kutaka kuachana mara ya kwanza zaidi, na akaonekana kuwa ni mtu ambaye alikubali zaidi hali ya kuachana, lakini as days goes on ni kama Diamond Platnumz yeye pia akaamua kukubaliana na hiyo hali. So imekuwa ni kama issue ambayo sasa hivi inamsumbua sana Tanasha Donna. Tanasha amekuwa akijaribu zaidi kutengeneza mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, huko still Diamond Platnumz akiwa kama ameweka geti jeusi la kuta tena na kutaka kurudiana na mwanamke huyu Tanasha Donna. Mengi zaidi ambayo tumetamani kuyafahamu, kwa sababu tayari baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha kulikuwa na story ambazo zilikuwa zikiongelewa kwamba huenda Tanasha alikuwa anahitaji umaarufu tu, kwa sababu story ambayo inaonekana Tanasha baada ya kutoa ngoma zake kupitia Donatella EP na kufanya vizuri zaidi, ama baada ya kupata tu umaarufu, ndiko ambako Tanasha aliamua kuachana na star huyu Diamond Platnumz. Huku kwa upande wake Diamond Platnumz akiendelea kuonekana kwamba kulikuwa hakuna sababu ya msingi yote ambayo ilipelekea wao kuachana, kwa sababu kwa hii sababu ambao wengi tumeizoea kwa star huyu kimziki Diamond kuachana na mabebi mama yake wengi ilikuwa ni sababu la kucheat, lakini kwa Tanasha Diamond Platnumz ameweka wazi kabisa hakuwahi kucheat alivyokuwa kwenye mahusiano na mpenzi wake huyu Tanasha Donna, which vile Tanasha pia hajakiri chochote kuhusiana na Diamond Platnumz kumcheat walivyokuwa kwenye mahusiano hayo ya kimapenzi. So ni question mark ambazo zimekuwa zikiendelea kupiga kengele kwenye masikio mashabiki wengi sana wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, huku wengine wakiwa ni upande ambao wanapinga zaidi Tanasha kurudiana na star huyu Diamond Platnumz, wakiamini kwamba Tanasha lengo lake bado tu ni ile ile kuendelea kutafuta kiki, na ukizingatia bado hivi sasa inaonekana kama Tanasha amedorora fulani kwenye mziki baada ya kuachana na Diamond, hajatoa ngoma yoyote wala hajaonekana kuwa ni mtu ambaye amesanuka chochote kuhusiana na mziki ambao amekuwa akifanya. Zaidi ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kutupa ahadi nyingi sana ambazo mpaka sasa hazijaweza kabisa kutendeka kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya.
Huku upande wengine ukitamani mastaa hawa wawili waweze kurudiana kwa sababu ilikuwa ni moja influential couple, ilikuwa ni couple ambayo inapendeza zaidi, couple ya vijana ukizingatia na mtoto mdogo. Kwa wengi sana walitamani Diamond Platnumz na Tanasha wangeweza kurudiana na kwa pamoja kulea mtoto wao huyo Naseeb Junior na kila kitu kiwe under control. So Diamond Platnumz baada ya kuachana na maex wake, tunafahamu moja tatizo ambayo amekuwa akilipitia sana ni swala zima la watoto, yani jinsi ambavyo yeye anakuwa akiishi na watoto wake hao. So wengi zaidi walikuwa wanatamani kwamba Tanasha isije ikatokea hivi ambavyo ilitokea labda kwa Zari, ilitokea kwa Hamisa Mobetto, yani kuwa na confusion kubwa sana kati ya wazazi kwa ajili tu ya watoto. So wengi zaidi walitamani hii pia ingeweza kuwa ni sababu ya kuwarudisha watu hawa wawili kwa pamoja. So Tanasha has been trying so much kurudisha penzi hili kwa jinsi ambavyo imekuwa likionekana kupitia mitandao kijamii. So kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ata give vibe ipi? Yeye pia anaweza kukubaliana na hichi kitu ambacho Tanasha ameanza kukifanya, ama huenda yeye akakatalia kabisa na kuendelea na mpango wake na kila kitu kuendelea kuwa na maisha yake ya kawaida hata baada ya kuachana na star huyu kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Diamond ambaye maisha yake ama familia yake imekuwa ni moja kitu ambacho amekuwa akiheshimu zaidi. So far kwa kama familia pia ikiridhia watu hao wawili kurudiana, basi mambo huenda yakawa ni mazuri zaidi kati ya Tanasha pamoja na star huyu kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz.